Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Sijamsikia kabisa.
Diamond?
Sijamsikia kabisa.
Eh?
Mimi nimefanyia birthday China jamani, amuulize.
Eh? Ndio tulikuwa tunakuja huko ndugu yangu Taita, utuambie bwana imekuwa Taita, utuambie bwana pati lako China huko ndugu yangu, maana ilikuwa hatari
Ndio tunakuwa nakuja kule.
Nenda pale, nenda pale.
sana.
Change hizo na.
Hela ipo Taita.
Watu
Hela ipo Taita.
naingia, nafanyaje hapa mimi askari, mimi najua sasa nikalale.
Hem, tuambie kuhusiana na pati lako kwanza la China kule.
Tumalize kabisa.
Hatari kule, umejaza kijiji chako.
Nimefanya party China, nitakayofanya hapa.
Eh. Umewezaje pia?
Amna, ni brace afu ujue sisi watu wengine tumebarikiwa tu. So ni brace afu unakutana na watu wengi. Ni hivyo.
China.
Kipanki, zingatia kiatu kipanki. Unajua kiatu bei gani?
Fresh from China.
This is from China. Original one.
Taita. Sema neno bana, alimalizana na watu wako.
Mimi nawapenda sana Watanzania ila nimepata mpenzi China. Asanteni jamaa. China ni duniani. Kama nasikia
Bana, kwanza hongera sana kwa kile ambacho umekuwa ukifanya China. Pengine kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi haraka.
Mwanangu ndo nimerudi sio.
China wanasemaje huko?
China ni mnyama sana mwanangu. Sio hata mimi nipo poa, ni mnyama mwingi sana.
Eh? Ndugu yangu umekuja Nyawezi sana, nchi ina baridi, China joto ni.
China ni joto na pia sometimes ni baridi, kwa haieleweki yani. Unajua?
Sawa sawa.
Sio anatengenezaga mvua wale, sasa mvua tu imekuja mara mvua haipo. Hivyo yani.
Sawa sawa. Hebu tuambie tofauti ya sasa hivi unavyoona masuala ya business ya Tanzania na China.
Yes. Actually kwa mimi hapa siwezi kukaa tena Tanzania. Yani for real siwezi kukaa tena Tanzania.
Eh?
Kwa maisha ambayo nimekutana nao China yamenifanya nitambue vitu vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo kukaa tena Tanzania naona kama sio mji wangu, naona kama ni waste sana time hapa. Japokuwa nilikuwa nafanya vitu vingi, nilikuwa napata hela, lakini nilipoenda nimepata ni more zaidi, kwa sababu nimepata fursa nyingi, nimepata vitu vingi, nimepata makampuni mengi hivyo. So mimi naona ni better nikiendelea kuwa pale.
Sawa sawa.
Yeah, kwa mimi maisha yangu yatakuwa pale.
Hapa katikati uliposti swala la kusumbuliwa na mahusiano na nini, na tunakuona picha picha na Mchina tayari nimeshachukua kama Mchina.
Na mtoto mmoja Mchina, sasa unajua.
Eh? Acha ba.
Nimeokota, unajua. Nampost.
Sawa sawa.
Nampost naondoka hivi, unajua.
Wakati unaondoka hapa kulikuwa kuna sekeseke la Ibra na Konde Gang sasa imeondoka na nini. Sikuona neno lako, nakumbuka uliposti kwamba Ibra, kwa nini unasema eti wewe unadai bilioni 1 huwezi kulipa wakati kila kitu unafanyia Konde Gang?
Ujue mimi napendaga sometimes kusema ukweli, japokuwa kuna watu wana mind, lakini ukweli waga unasaidia. Kwa sababu Ibrahim alikuwa anamjua. Kwa kama Harmonize amekusaidia kutoa sehemu fulani na kupeleka sehemu fulani, then mtu anakuambia wewe ulipie kitu fulani, wewe hutaki, eti kwa sababu ulikuwa unasaidiwa au ulikuwa ufanyiwi kazi. Okay fine, ukisema ulikuwa ufanyiwi kazi, nani amekujua kupitia nani? So unajua kupitia Harmonize. Kwa hiyo inatakiwa wewe umlipe. Sasa yeye mbona Harmonize alilipa. Kwa hiyo Harmonize kwa sababu yeye ana moyo mzuri, akaona tu amsamee dogo, maisha yaendelee.
Inaonekana tena kama bado hujakunjua swala la Ibra kuondoka hiyo.
Siwezi kunjua kwa sababu natumia hela za watu afu hutaki kurudisha. Kwa hiyo siwezi kunjua.
Eh?
Wewe unatumia hela za watu hutaki kurudisha. Kwa nini nakunjua? Mimi bado na mind.
Mbona Ibra ashaanza maisha mapya, wewe ndio umerudi, mtakuwa washikaji kweli?
Siwezi kuwa mshikaji na ushikaji na Ibra.
Eh?
Mimi siwezi kuwa mshikaji wa Ibra.
Acha bana, mbona Harmonize amekunjua hadi ameposti.
Yeye sasa sio mimi. Binadamu tunatofautiana.
Taita.
Yaani Harmonize akifanya kitu sio na mimi nitafanya hicho hicho.
Eh.
Binadamu tunatofautiana. So mimi na Ibra siwezi kunjua. Ili nikunjue alipe hata hela kidogo, hata sema mwanangu wewe nashukuru kwa bless yako, basi chukua hata hii kidogo. Sababu mtu amekununulia gari, amekupangia, yani unakula, unalala, kila kitu unapata kwa mwenzio. Bado unataka kuondoka free na unasema eti asante. Pumbavu ule.
Lakini tumalize na hili. China, wasanii gani hasa kutoka Bongo ambao muziki wao unafanya vizuri sana, ukienda kwenye maklabu muziki wao unasikika pia?
Mimi kwenye klabu mimi nimeenda mara kibao, lakini muziki ambao nimeusikia sana ni Harmonize, Rayvanny, Marioo, sababu nasikia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.